Naitwa Epimaki Adrian Luanda, lakini almaarufu naitwa Mizambwa Midauli Midavudavu. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Magoma Moto Theatre Group kutokea Bagamoyo. Tumepata mwaliko wa kushiriki kongamano la sanaa jijini Johannesburg, South Africa, na ni kongamano ambalo tumealikwa baada ya kuwa washindi wa mashindano fulani yaliyofanyika mwaka jana yanaitwa Art Competition yaliyoandaliwa na taasisi moja ya Kimarekani inaitwa Teaching Artists Institute TAI. Tunatarajia kuondoka leo kwa ajili ya kwenda kushiriki kongamano hilo. Imekuwa ni furaha na fahari kupata fursa hii sisi kama vijana wa Kitanzania, wasanii ambao tunafanya sanaa za kiasili, sanaa za kitamaduni, kwenda kutangaza utamaduni wa nchi yetu Afrika Kusini, kwa sababu huko tutakutana na watu mbalimbali, wasanii kutoka mataifa mengine. Kwa hiyo kwa sababu tutakwenda kufanya vitu vya asili, kucheza ngoma za asili, tutapata fursa ya kutangaza lugha yetu ya Kiswahili, lakini lugha pia za kabila, kwa sababu tutaimba nyimbo ambazo zitakuwa zina lugha ya Kiswahili na lugha za kabila pia ndani yake. Kwa hiyo ni fursa kwetu. Tunashukuru Baraza la Sanaa la Taifa kwa msaada ambao wametupa kwenye kuhakikisha wanatusimamia kuanzia vibali, usajili, mikataba na mambo yote, kwa sababu kama tunavyotambua sanaa leo hii ni ajira, ni fursa kwetu sisi vijana kutumia sanaa kwa ajili ya kujipatia kipato na kuboresha maisha yetu. Ni fursa pia kwa sababu tunakwenda kutangaza nchi huko nje. Kwa hiyo tunafurahi, tunashukuru sana. Tunaomba mtuombee wa Tanzania, tunawaahidi tutakwenda kuwakilisha nchi vizuri wakati ambapo Mwenyezi Mungu atatujalia. Tunashukuru sana.
Kauli yenu mbiu ni nini sasa?
Kauli mbiu yetu ni tucheze kikwetu. Magoma Moto, tucheze
Kwetu.
yeah.
Ya, kama ambavyo tunashuhudia kwamba kwa sasa sanaa yetu inakuwa kwa kasi kwa sababu kumekuwa na wimbi kubwa kupata mialiko kwa vikundi vyetu vya sanaa, vikundi vya kiutamaduni, vikundi vya ngoma za asili kualikwa katika mataifa mbalimbali. Jana tulishuhudia kikundi cha Lumumba Art Theatre tumekiaga, tumekabidhi bendera, wanaenda kisiwa cha Mayotte kwa ajili ya kufanya maonesho, lakini pia tukawa na msanii wa ngoma za asili maonesho ya sanaa za jukwaani, Bwana Lois Komba, Lois Makonde amealikwa Uswisi, atakaa miezi 3. Lakini leo pia ni bahati nyingine tunaona tuna kikundi cha Magoma Moto cha kutoka Bagamoyo, kikundi kipya kabisa, lakini kina nguvu, wako vizuri na wenyewe pia wamevutia watu, wapata mwaliko nchini South Africa, wataenda watakaa kule takriban siku 6. Lakini hii ni fursa ambayo inatakiwa tuendelee kuitegemea, tuendelee kuitumia, tuendelee kufanya vizuri, tuendelee kutangaza sanaa zetu, kutangaza mila na desturi, utamaduni wetu, ili viwe vivutio vya utalii wa kiutamaduni. Kama anavyosema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ameendelea kutilia mkazo kwamba tutumie utamaduni wetu, sanaa zetu, lakini hata michezo kuhakikisha kwamba tunakuza, inakuwa ni sehemu ya vivutio vya kiutalii. Magoma Moto nimewaasa na niwaambieni kwamba kule mnakoenda lazima mjue kwamba unapopata fursa ya kwenda kuiwakilisha nchi, wewe unakuwa ni balozi katika eneo hilo, kwa maana kwamba mnaenda kuonesha sanaa, lazima muitendee haki ili kutengeneza fursa kwa wengine wa Tanzania wenzetu, vikundi kama nyie waweze kupata mialiko kama hiyo, lakini hata nyie pia muweze kuendelea kuwavutia wengine muendelee kupata mialiko. Kwa hiyo niwatakie tu kila la heri mnakoenda, mkazingatie maadili, mkatende haki, mkafanye vizuri ili muendelee kuwashawishi mataifa mengine na sanaa yetu iendelee kukua, ajira ziendelee kutengenezwa kupitia sanaa, lakini pia sanaa ni biashara, tuendelee kufanya biashara kupitia sanaa. Kila la heri na watakie safari njema. Safari njema, safari njema, safari njema.